Mimi nataka kuongea juu ya ODM na Western na Oparanya. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba ODM inaisha. Mheshimiwa Spika, Spika mwenye ametoka hapa ametueleza vizuri, kuna wale watu ambao wataondoka ODM ama kuna wale viongozi ambao watakuwa na muda mgumu wa kuretain viti zao kama wabunge na kama magavana. Hiyo kukubali kwake Mheshimiwa Spika kunaonyesha ODM inaenda kuisha. Mfano, Mheshimiwa, nilikuwa nimetangulia kusema kiongozi yeyote ambaye ni mwenyekiti wa chama akiaga, kuna uwezekano mkubwa anaenda na hiyo chama. Tuko na chama kama PNU kilikuwa kinaongozwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Wakati alienda, alienda na hiyo chama. Nani ashawahi sikia chama ya PNU mahali? Saa hii tukielekea, tulikuwa na chama cha KANU kilichokuwa kimeongoza kwa miongo na miongo na miaka na miaka. Wakati Rais mstaafu Daniel Moi alipoenda, alienda na chama. Mheshimiwa Spika, tukiangalia Mheshimiwa Oparanya ni kama aliona mbali, akaona kama hii chama huenda hata umaarufu wake Western hautakuwa. Kwa hivyo akajaribu kujiondoa, lakini kwa sababu ya Mheshimiwa Raila alikuwa hai, akashindwa kujiondoa kwa sababu yeye alikuwa party leader wake na yale ambayo Raila amemfanyia. Kwa sasa vile Raila ameondoka, Mheshimiwa Spika, hiyo chama huenda ikawa na wabunge watatu ama wanne in the next general election. Huenda ikawa. Huenda ikawa, sababu ukiangalia kwa mfano hata sisi katika jamii yetu tulikuwa tunaenzi hicho chama. Wabunge wengi wa hiyo chama na hata Mheshimiwa Raila mwenyewe alipata kura mingi kutoka kwa jamii yetu. Hizo kura kwa sababu ya individual Raila, kwa ile misingi alikuwa amesimama nayo, ndio akapata hizo kura mingi. Lakini kwa sasa Mheshimiwa, sioni ODM iking'ara kama ilivyong'ara 2022. Na hiyo imethibitishwa na mbunge mwenye ametoka hapa, amesema kuna watu wataenda nyumbani. Mheshimiwa Spika, tukiachana na hiyo, tukikuja katika maswala ya kitaifa, Mheshimiwa Spika, sijui kama nitaenda kinyume, lakini niruhusu tu niweze kuongea. Kwa sasa nimesikia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto akisema tunataka tukue kama Singapore. Mheshimiwa Spika, kama tunataka tukue kama Singapore, tukienda kwa misingi eti lazima ukuwe na pesa, lazima tujue mama yako ametoka wapi, lazima tujue baba yako, lazima tujue hiki, hatutaenda mbali. Sisi hatutaangalia mama yako ametoka wapi, hatutaangalia baba yako ametoka wapi. Mradi wewe ni Mkenya, uko na national ID, uko na ideas, unaweza kuja utuambie unataka kufanya nini, umefanyia watu nini, kitu ya kwanza. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, hawa watu ambao wakati mwingine wanamlaumu Mheshimiwa Babu Owino, Babu Owino ni kiongozi mwenye amechipuka. Mheshimiwa Babu Owino na yeye, hata kama Mheshimiwa Raila alikuwa anaegemea upande wa ODM, wa wakati mwingine yeye alikuwa anajitegemea. Ninakumbuka vizuri kwamba Mheshimiwa Babu Owino alianza kuitisha kiti ya ubunge ya Westlands, ndio akakuja hapa Embakasi East na akachukua. Na ile kitu ilimfanya asichukue ile kiti ya Westlands ni hiyo tuseme yule jamaa wa huko Westlands alikuwa Mluya na kupingana hapo ikamuia shida, ndio akakuja hapa. Na wakati alipokuja hapa Embakasi East alichukua kiti kwa urahisi sana, na kwa sasa ni tamu yake ya pili. Na hata hii tamu yake ya pili hata hakukampeni, alienda tu na akachaguliwa na watu wengi. Kwa hivyo tumeona nyota yake na tumeona yale ambayo amefanyia watu. Hata watu wengine, Mheshimiwa Spika, wanatoka hapa Embakasi South wanaenda huko Embakasi East kuchukua bursary. Huyo ni kiongozi mwenye ameonyesha nia ya kuongoza watu wote, isipokuwa umetoka wapi na unaelekea wapi. Kwa hivyo tukitaka tukue kama Singapore, nchi ambazo zinaendelea, tukiangalia tukianza kuona misingi ya kifamilia, oh, we baba yako ni nani, mama yako ni nani, nataka kuangalia we uko na idea gani inaweza saidia watu.
Ukikuja kawa kama kiongozi, ni nini utafanyia watu regardless where you come from. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi nikiondoka hapa ninasema ya kwamba chama cha ODM kimeisha na hakitafufuka tena. Asanteni sana.
Habari ya wabunge.